Bungeni jamani, bungeni kumenoga sana.
Vikao zinaendelea bungeni.
Vikao vinaendelea. Lakini sasa leo jamani, ndugu mawaziri, mbona mnataka kumkasirisha spika wetu? Imagine wanafunzi wawe watoro shuleni, wafanyakazi wawe watoro makazini kwao, na mawaziri na wenyewe wamekuwa watoro kwenda bungeni. Spika hapendezi.
Ni kweli spika amelalamikia swala ya mawaziri.
Baadhi ya mawaziri jamani, baadhi ya mawaziri
Wamekuwa na utoro ambayo inakosa sababu, sio sababu ambayo ameeleza na ni kama inaonyesha ni kama imekuwa kama mchezo, kama maigizo. Kwa sababu kwa mwingine anakuwa kabisa pale Dodoma.
Lakini haendi.
Alafu papa anachomoka sana anaenda kwenye kikao ya telefoni, ndio maana inaita Zoom.
Zoom.
Anaenda pale alafu mwisho wa siku anafanya kitu gani? Anapotea. Na hii kiukweli ukifuatilia, hii sio kwa mawaziri tu, ila watumishi wa serikali wamekuwa ni watu ambao wanaongoza sana kwa utoro makazini.
Kweli
Tuko nao mitaani, tunaishi nao. Ataenda tu asubuhi atasaini, alafu anarudi kijiweni.
kabisa.
Siku amemaliza. Serikalini ndio sehemu ambayo unaweza ukatoa tunasema nini? Ukaomba emergency yoyote na ikapokelewa.
True.
Siko sawa, mke wangu amenichanganya, naomba nisiingie kazini, na usiingie hata wiki serikalini. Ila mimi hapa nisiwepo Bantu, natakiwa nitoe maelezo 9878 why siko Bantu, yasieleweke na makato juu.
Na bado yasieleweke. Na bado yasieleweke. Big shout out to Batenga Tare.
Nikirudia tena nafukuzwa kazi, kitu ambao hiyo yote sio kwamba naonewa na nyanyaswa, discipline wa kazi.
Inakuweka discipline ya kazi.
Lakini serikalini tunaona kuna mtu halafu tunakaa nao wanatamba. Si serikalini kwanza ngumu kufukuzwa kazi.
Ukishakuwa mfanyakazi
Ukishakuwa mtumishi wa umma, subiri kustaafu au labda ufe. Huko naona Inakuwa iko, lakini huku nanili tunasema mwenye mataasisi binafsi, nafikia tu hadi unaombea Mungu afya yako isiteteleke.
Sure. Maana yake
Sababu usipoonekana leo tata.
replacement chap.
Sasa kumbe hii utolo ambayo haiko tu kwa watumishi wa umma huko, mpaka kwa mawaziri, watu ambao wana nafasi ya juu sana mwenye maamuzi.
Kumbe hadi mawaziri.
Pale bungeni mawaziri lazima wawepo na wana nafasi ya kukala. Spika wenyewe wako pembeni ya spika kulia pale, anaangalia nao hapa mawaziri wametulia, lakini kila akiangalia hivi pale fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo.
Na watu wako Dodoma.
Sasa unakuta vikao bunge inaendelea, afu unakutana na gari la W au NW Dar es Salaam.
Nafanya nini? What are you doing here?
Vikao za bunge ziko naendelea,
Na sometimes wanatakiwa kutoa majibu ya baadhi ya mambo, haupo.
hauko pale.
Kwa vikao vinaahirishwa, wakusubirie wewe mheshimiwa uje utoe majibu utakapojisikia kuja.
Tunakusubiria waziri. Eza nini? Na swala hii kumbe ishapigiwa kelele sana. Mheshimiwa Spika jinsi anaongea, na mpaka rais ashaingilia kati na akatoa statement kwamba inapofika vikao za bunge mawaziri lazima waweko bungeni pasiwe na emergency yote ya kitu gani ya wa nini wana wa kwamba eti yuko mwenye shughuli wa serikali.
Yeah. Oh, bungeni. Ya kutokuwepo.
Huwezi niambia waziri anakosa vikao ya bunge eti sababu alialikwa kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi sijui wa kitu gani, alafu naibu wake naye labda sijui alienda wapi wapi kuongoza kongamano. Bongeto hata majibu pale ya wananchi hayuko.
La ya wananchi.
Waziri yuko wapi? Ameenda kufanya uzinduzi wa kiwanda ya kutengeneza waini.
The Bantu, The Bantu.